Kwa kauli moja, wawakilishi wadi wa kaunti hii ya Kakamega walijadili na kuukataa mswada huo kwa madai kuwa unalenga kufutilia mbali maeneo ya uwakilishi na kupunguza mishahara ya viongozi.
Sisi kama bunge la Kakamega kwa pamoja tumepinga mswada wa Ekuru Aukot wa Punguza Mizigo, na tunangojea ugatuzi BBI, ile mwelekeo watatupea ndio mwelekeo tutaenda nao.
This Punguza Mizigo bill is not inclusive. Me as where I stand from my ward, nobody has been put on board to get their views. And also where I stand as a party, ANC, none of the members of the party has been given a chance or the voice of the party to be heard.
Wakiongozwa na kiongozi walio wengi Joel Ongoro na yule wa wachache David Ndakwa, wamesema wataunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba ambao unapigwa upato na baraza la magavana pekee ili kuimarisha ugatuzi humu nchini.
Sio wakati mzuri kufikiria mambo ya referendum sasa hivi. Wakati ule Wakenya wana shida nyingi tu. Ukiangalia kuna insecurity kila, ukiangalia vijana hawana makazi, ukiangalia unakuta kwamba tuna hii ugonjwa kansa ambayo inamaliza watu wetu wa Kenya. Ikiwa ni referendum inahitaji pesa nyingi. Hizi pesa tunatoa wapi ambapo hatuwezi weka pesa pale ambapo zinahitajika? Sisi tunasema kwamba hatuhitaji referendum Kenya sasa hivi, tunahitaji kutekeleza katiba ambayo tulipitisha 2010. Maanake hiyo katiba ina tatizo. Tatizo ni kwamba haijatekelezwa vile ambavyo inahitajika.
Baada ya mabunge ya Laikipia na kaunti ya Kakamega kuangusha Punguza Mzigo, Wakenya sasa watasubiri kuona iwapo mswada huo utazidi kusonga mbele. Nikiripotia runinga TV47 nikiwa mjini Kakamega, mimi ni Mlindi Keri.